Oya, mimi naanza, mko tayari? Bwana harusi kwa sababu
Mambo vipi? Haina noma ise. God is good. Mungu ni mwema.
Kiingereza hicho.
Mambo ni seteriki peribasi menemene na peresi la masa bakitani bansen bana. Ilunga ilunga baba Gaston Silva Daragila Rudema. Mambo ndo yako hivi.
Umeshawasili Benjamin Mkapa, uko na mwali.
Nipo na Magdalena. Mimi naitwa Mr. Kuchi Kuchi. Hendi Samu wa Kichaga.
Naomba unitambulishie mwali anaitwa nani na anatokea wapi mpaka mko hapa Benjamin Mkapa?
Huyu bana ukimwona alipo na mimi nimo. Huyu anatokea Arachuga, Arusha. Na nimetoka naye moja kwa moja kuja kumwadhibu mtu kwa Mkapa. Ndio.
Wamekimbia, wamesema kwamba mechi hamna.
Yaani wasije wasije, tutacheza hata mziki uwanjani. Utapigwa mziki hapa uwanjani, tutadance na maisha yataendelea. Ndio.
Kama wangekuja leo uwanjani, kwa uhakika Yanga Africans wangepata ushindi wa
Hata malaika wanajua hii timu ilivyo nzito. Yanga ni timu ambayo huwezi kuiongelea kisirisiri, huwezi ongelea ndani, unaongelea nje watu wasikie. Hii ni timu kubwa sana. So kwa namna moja ama nyingine, na tunasema ni klabu bingwa eh. Hao washirikisho tuwaachie wao, hatuongelee huko. Sisi tunaongelea maklabu bingwa. Ndio.
Mtaalamu wa jadi
Hata wao ukiwauliza wanajijua wamekimbia. Waliokimbia wanajua. Kwa sababu wenyeji walikuwepo ndani. So hao wageni wanatoka wapi kuja kuvamia wenyeji? So kwa namna moja ama nyingine, niseme tu wao wenyewe wameamua kukimbia. Wameshaona mbali. Labda wamefukua vya kwao, wameona mbele kwamba ni hatari, ndio maana wakakimbia wenyewe. Ndio.
Bwana, kwa ripoti inasemekana mchezo umewezekana Simba huko ukawa huko watu wakatolewa ndani wakaingiza wageni. Nataka utuambie Magdalena, wewe na Yanga mmekutana wapi? Mahusiano yenu nyinyi na Yanga mmefikia wapi?
Mahusiano yangu mimi na Yanga.
Wewe na familia yako, mchango wako na Yanga mmekutana wapi? Maana wewe Yanga kama Yanga
Haya ni mambo ya Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa namna moja ama nyingine ilionekana tu hao watu wanaendana, hebu tuwaunganishe. Wote tumekutana ni Yanga Yanga na mtoto atakuwa Yanga. Imeisha hiyo.
Na kwa vazi hili rasmi maana leo hapa mnafunga ndoa.
Hapana, huu ni mke wangu mimi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumeamua, kama ulivaa t-shirt hii uliamua. Nami nimevaa suti na mke wangu amevaa shela. Ni masuala ya maamuzi. Ni maamuzi ndio. Kwa hiyo tunaamua kushabikia kwa namna hii, kuonyesha uthamani wa upendo ndani ya timu ya Yanga.
Tumpishe nani kitanzi kidogo kwa mchezo huu wa leo ambao mkubwa kabisa Afrika hapa duniani kufika. Nani tumlaumu hapa? Nani tumle nyama?
Anajulikana, hamna mwingine, ni huyo huyo tuliko tunamfesi. Sema ndio hivyo, ameshtuka, anataka kukimbia, lakini hamna cha pa kukimbilia. Tutaanzia hapa na tutamalizia hapa hapa. Yes, tulipoanzia ndio tunapomalizia hapa hapa.
Tunaomba tuongee na shemeji.
Ah, huyu okay, sawa. Kidogo kidogo lakini. Sawa.
Gusa na kitu bwana mamake, unaweza ukaanua matawi kidogo.
Kidogo kidogo.
Ewa bwana, chuma chuma chuma. Mamake Magdalena, nataka tuambie kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam kuja kuangalia Benjamin Mkapa, bahati sio njema, mchezo nini ambacho unakisikia kibaya? Anakuja naye sana. Wamekula kona. Vibaya mno. Wanasema jana na nyinyi mmewazuia kwa nyinyi mmeroga sana uwanja kiasi kwamba nyinyi kwa kuingia jana mkapiga sana misumari, mbona hamjapiga misumari? Sasa nini matarajio kwa Yanga yako hii? Nakimbia mnyama inaongoza ligi, matarajio yakoje?
Yaani kikubwa kwenye upande
0 0 1 1 2 1 0 0 1. Zoezi hili halitawahusu wapiga kura ambao tayari waliandikishwa, hawajahama maeneo yao ya kiuchaguzi na bado wanazo kadi zao za upiga kura. Kumbuka, kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Tangazo hili limetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na view nyingi tu hapo.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inayotangazia uwezeshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya kwanza umefanyika katika mkoa wa